Kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Sasa hizi ukiangalia numbers, ukiangalia headlines, ukija kwenye mziki wa rap, yani lazima umtaje Lunya. Kwa hiyo ndo maana kwa nini tunasema ni best rapper sasa hizi. Kwa sababu hata rappers wenzake pia wanatamani, wanataka au wanafanya kupitia yeye ili wasikike. Hawasikiki tena. Kwa hiyo obvious ndo maana msamiati akasema amefanya kazi na rapper bora kabisa.
Sio kama labda Lunya ni wake sana ndo maana wanamchana, naona mnampa mpataji tu akina JR, mna mambo yenu nyie.
Hapana. Yaani ukiona wewe unafanya kitu afu upati challenge yoyote, ujue you are not on the right track. Unafanya vitu vile vile vishazoeleka. Ila unapoanza kuchange tu kidogo hivi, kutafuta sasa wa kwako wewe peke yako, ndo hapo mawe yanapokuja. Kwa hiyo yanapozidi kuja, unapozidi kusonga na unapozidi kutengeneza legacy.
Leo tuambie kitu kabla hatujazungumza na wewe kuhusiana na Lunya huyo huyo.
Ndio. Ndio.
Marioo tumezungumza naye siku kadhaa nyuma. Akawa anajibu moja kati ya vitu ambavyo amewahi kuvizungumza pia Lunya dhidi ya Marioo.
Ndio.
Lunya aliwahi kuzungumza kitu, watu wamemnukuu sehemu akisema Marioo akishapata demu mpya tu basi anakuwa anapotea. Si tuna mambo mambo yetu, lakini vitu haviendi kwa sababu ya ile pisi. Marioo naye akasema shida ya Lunya ni kwamba tuna rekodi nyimbo ni nyingi, ila badala ya kuachia wimbo anaachia freestyle.
Aha, unataka nikujibu sasa?
Yani kwa nini freestyle? Mi nimeuliza ili wewe unadhani unaelewa na mnaijua biashara yenu vizuri.
Yeah. Kwanza cha kwanza unabidi uelewe kwamba Lunya saizi yupo chini ya Sony, alafu Marioo yupo Bad Nation.
Okay.
Bad Nation ya nani?
Ya Marioo mwenyewe.
Ya Marioo mwenyewe. Sony ya Wakulunga huko.
Ndio.
Na Sony ya Universal ukiangalia na wasanii zaidi ya 200 plus huko. Kwa kila kitu kinaenda kwa ratiba. Umenielewa? Kwa ratiba, kwa maana kwamba ukipangiwa mwezi wa 8 basi ni mwezi wa 8, kutakuwa kuna 1 2 3, wanakupa the whole package ya promotion, utaachia wapi, utapiga show wapi, yani ile kisasa kabisa. Hawakurupuki tu kwa sababu wanataka wao wao na wapate kitu.
Ndio.
Kwa hiyo uzuri kipindi kile tunasimamia ule mkataba ili unanio, tulichofanikiwa ni kwamba Lunya pia ana uwezo wa kufanya kazi zake za kwake binafsi out of Sony. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa instead of kufanya ngoma, sio kufanya ngoma kusema kubwa no, lakini aliamua kuchagua sessions ndio kiwe kitu chake, anatengeneza legacy kwamba zikisikika sessions basi ni Lunya. Kwa ile ni project yake. Sasa kwa nini anaachia sessions? Ni kwa sababu zile zipo ndani ya uwanja wake, kwamba na maamuzi kwamba hii naitoa, hii sifanyi hivi, lakini zile serious project sasa Sony ndo anampa ratiba kwa sababu yeye yupo chini ya Sony. Alafu Bad Nation kama ulivyosema ni ya Marioo. Sijui umeelewa, naye ana target zake, ana upepo wake, anauangalia, na ndio maana nyimbo ana uwezo wa kuamua tu kesho nitoe nifanye hivi, anaenda na game ya Tanzania inavyoenda. Lakini kingine ndani hapo ukiangalia Lunya na Marioo ni washikaji sana.
Alikubali Marioo.
Ni
Alisema katika washikaji zangu watano huwezi kumkosa Lunya.
na muda wote akiona tatizo au nini chochote lazima. Kwa mwisho wa siku ule ushikaji nao umeenda sana, mwisho wa siku kama wanaogopana hivi, yani inside kwamba ile yule mbona kama akanifunika, hebu tupige lingine. Marioo naye anasema hebu tupige lingine. Kwa hiyo unakuta na ngoma kama 10 hivi. Sijui umenielewa, za pamoja.
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo ndo situation. Lakini kwa nini hazitoki? Ni kwa sababu Lunya yupo chini ya Sony saizi, hakurupuki tu, anaenda na ratiba. Na kingine sifanyi na Lunya kazi as per se, kwa sababu by the time naanza kufanya kazi na Lunya, my perception was Lunya nifike naye sehemu fulani ili yeye aweze kufika kule na mimi niweze kufika huko. Kwa what I do now, kupitia nimepata experience ya kuwa business manager. So I do business, I manage business za mtu yoyote mwenye talent. That is what I do. I see an opportunity. Saizi mimi na wachezaji wa basket, kama unamjua Baraka. Baraka is my, nafanya naye kazi mimi. Baraka Sadiki, MVP, sijui umenielewa? Na wengine wengine kama 6 hivi. Na wachezaji mpira wapo prison, wapo wapi. I work with them. So I create a content na uona wewe una muonekano huu. Umekosa kitu fulani, basi ngoja hii miezi mitatu, hebu tufanye photoshoot. Tufanye hivi hivi na hivi. Tukishapata muonekano, mimi namjua mtu fulani pale benki fulani. Kwa nikifika pale naambia usimuone huyu bwana na muonekano. Kwani picha kila siku tunamuona mtu fulani, hebu tumweke huyu. Sijui umeelewa? So that's how I operate now.
Nakuelewa.
Kwa hata Lunya naye namtumia hivyo hivyo. Nikiwa na vimeo vyangu nafikiria Lunya upo idle. Sikiliza bwana. Kuna issue nimepata NIT pale, wanataka welcome from nini ile welcome first year sijui. Sasa sisi tusifanye kawaida. Pale sio wanakupa wanataka kutupa milioni 2, sikia mimi kuna DKT hao watu wana kiss condom. Kwa mimi nitawafuata wale, watatuongezea milioni 3 nyingine, nitaenda huku TRA wanataka watangaze mambo ya bima, watu hawajajisajili kabisa, nitachukua milioni 3 huku kuna huku. Kwa ile milioni 2 ya kule tunaichukua na hizi za huku zote tunaunganisha tukio moja. That's how I operate now.
Na ukiwa hivyo sasa tukuite nani kwa kufanya hivyo?
I'm still business, bado ni manager because ila ni upande wa biashara.
Mhm.
Umeona?
Na hiyo ni watu ambao unawasupport wewe mwenyewe na kuona kwamba huyu naweza nikafanya naye kazi, au hata mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na uwezo anaweza akakutafuta.
Sasa ukirudi hapo nyuma, kwa nini nasema Lunya ni mtu namweka mbele? Kwa sababu bila Lunya kina Country mimi nisingekuwa hapa.
Mm.
In what sense?
Mhm.
Kwamba kupitia wao sasa we went places, we met people, tumekutana na watu, sijui umenielewa?
Mhm.
Kwa sababu hata Tanzania mtu yote akishakuwa celebrity, maana yake ukiwa nyuma yake ni rahisi hata kupata access.
Ndio.
Kwa hiyo nimeitwa huko kwa waziri, nipo nyuma, manager mimi. Kwa hiyo nini akitoka pale na mimi nimebeba namba ya waziri. Siku nyingine ni mheshimiwa, mimi bwana ndo yule manager wa Lunya, asema na jambo langu lingine naweza kuonana. Sijui umenielewa?
Mm.
Kwa kupitia wao sasa, that's what happened.
Mhm. Mhm. Na nilikuwa nimelenga sasa kwa wasanii ambao unashirikiana. Sasa siko na Young Lunya, inawezekana wengine unaona kama umesema watu wa sports pia uko nao au watu mbalimbali.
Yeah.
Sasa na je, hao watu unawatafuta wewe au mtu akiwa na uwezo anaweza akakutafuta?
Sasa mpaka saizi kwa sababu pia kufanya commitment ya kumchukua mtu kwamba una manage au nini, you have to also be stable.
Mm.
Sijui umenielewa?
Ni kweli, ni kweli ndio.
Yani very stable. Kwa I don't want to do that commitment. Watu wote ambao kwa mfano saizi nimewapita, huyo Baraka Sadiki ni mshikaji wake Country, anacheza basket. Kwa hiyo nimepita huko. Huyo mcheza mpira anajuana na Conboy kutoka Morogoro.
Mhm.
Nimepitia huko. Kwa hiyo kwenye seko hii bado kwa sababu wana watu, kwa hiyo nimeanzia huko, then nikipata stability sasa I'll be able to point kwamba nimemwona mtu Songea, nimemwona Mtwara, hebu njoo Dar au njoo Arusha au njoo wapi tufanye kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Safi sana.
Sawa.
Safi.
Yeah.
Mzee wangu Big Sheshe unamsikiliza na anatema cheche kweli kweli.
Ndio.
Mambo ni mazito. Kuna maeneo ambayo Sheshe yupo ni maeneo nyeti sana.
Mhm.
Biashara.
Yeah.
Ndio.
Kwa sababu tuna mameneja wengi ambao wanaweza wakapush product za wasanii zikaenda na ni wazuri, tunaona wanafanikiwa sana, lakini hatuoni wasanii wao wakiwa na hayo matukio kama ambayo wewe unayoyazungumza, ambao pia tunayaona kwa baadhi ya wasanii ambao upo nao karibu au wanafamilia wako. Mimi nataka nijue sokoni kule wao wanahitaji nini zaidi, huko ambako nyinyi mnaenda mnafanikiwa kuuza bidhaa ambazo mnazisimamia, wakati na wengine nao wana mameneja ila wanasubiri simu za mapromoters ziite, au kuna namna gani, vipi, kuna namna wanakwama. Nyinyi mnafanikiwa nini huko?
Cha kwanza ni level of experience na level of creativity ambayo sisi sasa viongozi tunazo. Kwa sababu how did I get to Times FM? Maana yake nilimcheki JR, sijui umeelewa?
Mm.
Yeah.
JR nimemjuaje?
Mm.
Nimempitia kupitia Official 9, nilikuwa nafanya kazi na Official 9. Tulikutana sehemu nyingine.
Yeah, of course. Of course.
Mhm.
Lakini JR pia nishakutana naye kwenye interview kwenye redio nyingine. Sijui umeelewa?
Ndio, ndio.
Mhm.
Kwa kupitia ile sasa mtu wa kawaida hawezi kuconnect hiyo.
Ndio.
Kwamba ningezinguana kwa mfano na JR toka kipindi kile, maana yake mimi nisingekuwa hapa.
Sawa sawa.
Kweli.
Kwa kuna a lot of factors, lakini la kwanza ni discipline, creativity, lakini vile vile lazima uwe na uvumilivu kwa sababu hakuna kitu rahisi. Ndio maana mimi my biggest mstari wangu nasema trust the process. Winning and losing is part of it. Na hakunaga formula. Just believe in your dreams. Simple and clear. Kwa cha kwanza lazima uamini unachokifanya. Ukishamaliza discipline, sijui umenielewa, lakini creativity ni muhimu sana kwa sababu dunia sasa sio kama ya zamani. Meneja ya zamani ilikuwa ni achukue nguo afanye hivi sijui nini kwa mfano, sijui umenielewa.
Mm.
Saizi haipo hivyo.
Ndio.
Lazima ujue lugha hata mbili tatu kwa sababu international deals.
Mm.
Kwa nini saizi unakuta hata ukienda Nigeria wanamwongelea mkubwa tu Simba, wanamwongelea mwenzake na Harmonize tu.
Mhm. Ndio.
Akirudi hapo ndo Zuchu, Alikiba kidogo. Mimi na chat na video director saizi wa Wizkid. Kuna msanii wangu nataka aje amshutie hapa, anakuja.
Ndio.
Lakini nilimtumia video ya msanii Rayvanny.
Ndio.
Wakasema hawamjui.
Yeah.
Straight up.
Eh?
Hawamjui.
Yani wewe, yani
Mm.
I'm telling you.
Mm.
jamaa ambaye anashoot video za Wizkid amjui Rayvanny,
I'm telling you. Na
Mm.
Vivani Boy, Chui.
the guy kanyoka, yani sio mtu wa majigambo au nini.
Ndio.
Kamtumia hadi bosi wake. Huyo bosi wake ni mkurugenzi wa Trace Nigeria. Wakasema who is this guy? Wanakuja kudata kwenye numbers sasa. Hey, 9 million followers Instagram.
Mm.
Anaingia YouTube 41 views, million views. Sema hey, who is this guy? Anapatikana wapi? East Africa. Kwa hiyo East Africa wanaipa hawa hii. Tunaingiaje? Hebu tuanze kwanza na huyu msanii wako. Sijui umeelewa?
Yeah.
That's how the connection we make. Umeelewa mzee wangu?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hiyo yote ukiiweka kwamba unaona kuna changamoto pia nyingi sana.
Do, sawa sawa.
Hata hao wakubwa nao wakienda huko wananyima hizi information sijui na nini, sijui umeelewa?
Kuna namna.
Yaani unamwambia mkubwa bwana, hebu pale Trace Nigeria umeingiaje? Sema Nadhani kirahisi, mwenyewe nimeitafuta nafasi leo.
Ah, bana, hiyo sasa, hiyo sio kweli hiyo.
I'm telling you.
Hiyo ndo tunakwama hiyo, kwa sababu unajua lazima mi ninachoamini Sheshe, lazima watu wengi waende.
Na ndio.
Lazima watu wengi waende na lazima watu wengi wafanikiwe. Lakini tukiwa ni watu ambao tunatazamana machoni na tunaogopana katika hiyo level, maanake ni kwamba hamna kazi tunafanya.
JR, jiulize the all corporate size Tanzania hapa.
Ni kweli.
Ukitaja ma corporate yale makubwa ambayo tunayaona yanajiengage sana kwenye social issues.
Nakuelewa.
Angalia ambassadors wanaowapa hizo issue. Ni wale wale wa kila siku.
Ndio.
Kwa nini sasa? Yaani
Inawezekana wakawa wana power, wanakidhi demand ya soko lao.
Lakini yani kwa nini wao tu wakati kuna wengine pia wapo huko? Kwa hiyo hapo unaona kuna tatizo sehemu. Kama sio ni kubana, basi wasimamizi wao wengine hawajiongezi kwenye hiyo engo, au muonekano labda wanaangalia mimi, hii product yangu nikimweka huyu na anapokuwa mtu mwenyewe anashinda wavuvi kila siku labda, au sijui namkuta sijui sehemu fulani, ataniharibia brand.
Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa. Kwa kuna a lot of issues, sio upande mmoja tu wa kulaumu, lakini hata wewe pia unaitafuta issue unajiwekaje?
Nakuelewa.
Umenielewa? Lunya kwa mfano, mimi nimeanza kufanya kazi na Lunya 2015, 2016. Ila hapo katikati tumeenda na OMG, wale watatu wameenda wakaja, kila mmoja akataka kutoka. 2018 mpaka 19 Lunya hajafanya kitu chochote. And that was a strategy kwamba no, huwezi kukurupuka tu, umetoka kwenye group unataka aje kutoa ngoma, unatoa ngoma iende wapi ili iweje? You are too young size. By that time alikuwa na miaka sijui 19, sijui 20, sijui umeelewa.
Ndio.
Unapapalika wapi? Relax, tusome mchezo inakuwaje ili tukianza kutoa sasa tunajua kabisa tunatoa 1, 2, 3 ili tufike kule. Kwa sababu kingine pia kikubwa ni kwamba kwenye hizi talents zote hakuna sustainability. Unakuta mchezaji kwa mfano wa mpira, jina kubwa, lakini look at his life.
Da, ndio.
Amecheza mpira miaka 10 anajisifia, I'm a legend. What do you have? What are your kids going to say up in the future? Watasifia nini yani?
Ndio.
Umeacha nini? Umenielewa? Baba alikuwa mchezaji mkubwa tu, lakini nyumba, gari, sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Hivyo vitu, elimu ya watoto wako wanaosoma, hivyo vitu sasa unavibalance vipi? Umenielewa?
Ndio.
Hapo sasa ndio maana lazima uwe na manager, lazima muheshimu manager yako, sijui umenielewa? Na malokolo mengine.
Nakuelewa.
Yeah, kwa kuna a lot of factors ambazo zinachangia mpaka mtu anafika kule, na sio rahisi.
Nakuelewa.
Kuna mtu juzi kaniambia, ujue Marekani toka ipate uhuru na zaidi ya miaka 500. Ndio maana hapo pale. Sisi ndo kwanza tuna miaka 60 sasa hizi. Kwa we have a long way to go. Lakini hatuwezi kuachia labda watoto wetu ndio waje kufanya hizi changes au watu fulani wafanye change. It has to begin with you. Popote ulipo, yani popote, whatever angle upo, mtangazaji, mcheza mpira, sijui nini, popote ulipo, it has to begin with you. Unakiamini hicho, una trust the process. Mungu fundi bana, mnyimi mtu.
Lolote linaweza likatokea kwenye hiyo barabara.
Yeah.
Sasa kwa maelezo hayo, itabidi mabrother tu nani sasa tuwekane chini tuzungumze vizuri, connection tusipate wengi, kwa sababu hii mambo hii ya kwenda vikundi vikundi, hii mbaya hii.
Ni changamoto, na ndio hata kitu kwa tunakizungumza kabla hapa, kabla show tukazungumza kwamba tuna vitu ambavyo sasa inabidi tumefikia hatua tuache haya mambo mengineyo yote, tuziache hizi tofauti zetu nyingine zote, tuungane kwa pamoja kutengeneza keki kubwa, na hii keki kubwa kila mtu aweze kupata pande lake, na sio hivi punje punje ambavyo tunavipata.
Okay. Sawa. Sawa.
Mimi nikikaa nikamsikiliza mtu kama Sheshe anavyozungumzia na hizi plani, naona ni kwamba watu kama hawa wanahitaji support kubwa ya kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu wana mawazo mazuri ya kuweza kuendeleza zaidi na wana maono mapya katika hii biashara ya ulimwengu huu mpya, kwa sababu kila siku mambo yanabadilika. Kwa hiyo ni lazima tufikie hatua tuweze kuungana kwa pamoja. Na ndo haya mambo tunakuja tunazungumza, hata Master J watu wanakuwa wanamsema kama akitoa maoni kuhusiana na game inavyokwenda, watu wanamshambulia kwa maneno mengineyo, lakini wanashindwa kuelewa kiini cha mtu kama Master J kuweza kuzungumzia hii industry, na wanashindwa kuelewa labda Master J aliweza kufanya nini au Master J ni nani, wanashindwa kutafakari hicho kitu, si ndio? Kwa hiyo tukiweza kushirikiana kwa pamoja, na kwa mfano kwa sasa hivi mimi naona kuna nafasi ambayo hatuitumii, na nafasi hii.